तेरे बिन अब न लेंगे एक भी दम।
Baby,
Honey, sweetie,
vanila wangu.
nyanya wangu, kiazi kitamu, nakupenda wewe. I love you my love.
Hapa hapa Dment.
Karibu sana katika N&M Ndoa na Mahusiano, kipindi hewani katika chaneli yako hii pendwa ya DMendTV. Tuweze kufahamu dalili ambazo zitakuwa zinakuonyesha kwamba huyu mtu ni mtu wa faida. Yaani hata kama yuko na wewe basi ni mtu wa faida. Inaweza ikawa kwenye mahusiano ama hata maisha ya kawaida tu, jinsi ambavyo mnakuwa mkiishi kwa pamoja, ukagundua tu ya kwamba huyu ni mtu wa faida. Kwa hiyo yuko na mimi kwa ajili ya kupata faida zake binafsi ama kwa ajili ya mambo yake binafsi. Kwanza tuweze kufahamu maana ya mtu wa faida. Mtu wa faida ni mtu ambaye kimsingi yeye anajali zaidi kuhusiana na vitu, mali ama pesa, ama kujali kuhusiana na status, ama tunasema anajali zaidi umaarufu alionao ama vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawa ni vya sifa zaidi. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye kimsingi ukiingia naye kwenye mahusiano ama ukiishi naye kwenye maisha ya kawaida inaweza ikakusumbua sana ama ikakuletea tabu, ukapitia shida ama ukahaso sana kwa sababu ya huyu mtu. Kwa hiyo mtu unakuta mara nyingi anaangalia zaidi kupata faida kuliko kuangalia utu ama kuangalia ubinadamu. Kwa hiyo unakuta yeye yuko hapo kwa ajili ya kuweza kujipatia faida binafsi, inaweza ikawa ni pesa, inaweza ikawa ni mali ama vitu mbalimbali ambavyo kimsingi unaweza ukampatia vikamsaidia yeye kwenye maisha yake. Yaani kimsingi yeye anaangalia maisha yake apate hivyo vitu kisha atembee mbele. Na mara nyingi hawa ni watu ambao ni wabaya sana, kwa sababu si watu wazuri, hawaangalii utu sana, hawaangalia kwamba wanaweza wakachezea maisha ya mtu, hawaangalia kwamba wanaweza wakaharibu maisha ya mtu. Yeye anachoangalia ni kwamba apate pesa, apate vitu ama apate kile kitu ambacho anakihitaji, afu mwisho wa siku aondoke. Huyu ni mtu wa faida. Dalili ya kwanza ambayo inaweza ikakutambulisha kwamba pengine upo kwenye mahusiano na mtu wa faida ni kwamba mara nyingi anaangalia simu yake. Simu yake mara nyingi amekuwa akiangalia ama anafuatilia zaidi kuhusiana pengine na message ambazo zimeingia, ama kufuatilia kuhusiana na mitandao mbalimbali ya kijamii, posti, kuangalia vitu ambavyo kimsingi ni vya umaarufu zaidi, kama amepata likes ama kama amefuatiliwa na watu. Hii ni moja dalili mojawapo ya watu ambao kimsingi wako kwa ajili ya faida binafsi. Kwa hiyo unakuta yeye anachojali kile kitu ambacho watu wanamfuatilia ama anakipata kutoka kwa watu. Ana namba za watu tofauti kwenye simu, ni ana lengo hawa watu, anaweza akawa anawapiga mizinga, ama licha ya hivyo anaweza akawa na namba za simu tofauti ama akawa anafahamiana na watu wengine tofauti. Ni ana lengo ni kwamba aweze kupata ile status, yani kimsingi aweze kupata ule umaarufu ama ile hali fulani ya kuweza kusifika kwa watu ya kwamba yeye pengine ni mtu wa watu ama yeye kimsingi ni mtu ambaye anajulikana sana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyu ni mtu wa faida, anatengeneza faida kupitia wengine. Kwa hiyo unakuta mara nyingi anaangalia zaidi simu yake, inaweza ikawa ni kufuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii kuliko kukuangalia wewe ambaye kimsingi unaweza ukawa uko karibu naye, ama inaweza ikawa ni mpenzi wake ama ni mtu wake wa karibu ama ni rafiki. Kwa hiyo unakuta muda mwingi yeye anaangalia simu ama anaangalia vitu ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuliko kuongea na wewe ama kuchukua muda wake pamoja na wewe. Kwa hiyo yeye yuko busy kufuatilia vitu vya faida, lakini sio wewe kama wewe. Lakini pia dalili nyingine ambayo utaweza kuiona ukatambua kwamba huyu ni mtu wa faida ni kwamba ameweka umuhimu zaidi katika kumiliki vitu kuliko watu ambao wanaweza akawa ni wa muhimu katika maisha yake. Kwa hiyo inaweza ikawa hata ni wewe mpenzi wake, wewe anaweza asikujali sana ama asikuzingatie sana, lakini akawa anaangalia vile vitu ambavyo anavipata kutoka kwako ndo akawa anavipa umuhimu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa labda kama ni kitu fulani umempatia akawa anakipa umuhimu, anakijali, anakizingatia kukuliko wewe. Yaani hana muda na kumjali binadamu mwenzie, yuko busy kuangalia vile vitu ambavyo kimsingi anakuwa anamiliki yeye kama yeye. Kwa hiyo anavitengenezea mazingira mazuri zaidi, ama tunasema unakuta anavionyesha kuvijali zaidi vile vitu ambavyo anavyo ama ambavyo anavimiliki. Inaweza ikawa ni kuvitunza vizuri, kuviweka vizuri kuliko wewe ambaye kimsingi unaweza ukawa uko naye. Kwa hiyo unakuta anajali vile vitu zaidi kuliko kukujali wewe. Hii ni moja ya dalili ya kwamba huyu ni mtu wa faida na anaangalia kile anachokipata, lakini haangalii utu wa mtu ama haangalii ubinadamu wa mtu. Kwa hiyo kuna hatari kubwa sana ukiingia kwenye mahusiano na mtu wa namna hii. Lakini pia unakuta mara nyingi yeye anaongelea kuhusiana na pesa ama mali ama vitu.
Yaani yeye asilimia kubwa akiwa anaongea kuhusiana na vitu kama hivyo, pesa, mali, vitu. Yaani anaangalia zaidi vile vitu ambavyo kimsingi anaweza akawa anavipata, inaweza ikawa ni pesa, inaweza ikawa ni mali ama vitu fulani ambavyo vinaashiria kwamba huyu mtu anapenda zaidi umiliki. Yaani anapenda kumiliki zaidi kuliko ubinadamu ama kuliko watu ambao wanamzunguka. Kwa hiyo unakuta watu ambao wanamzunguka hana urafiki nao, ama licha hivyo unakuta yeye anazingatia zaidi kile kitu ambacho anakipata ama kile kitu ambacho kimsingi anamiliki. Kwa hiyo unakuta yeye muda wote anaongelea pesa, muda wote anaongelea mali, muda wote anaongelea, lakini hana muda wa kuongelea penzi lenu, hana muda wa kuongelea maisha yenu nyie wawili. Yeye ana muda wa kuongelea pesa, kutafuta pesa, mali, kumiliki, ndo stori zake nyingi. Hii ni moja ya dalili ya kwamba huyo anaweza kawa ni mtu wa faida, ingawa haimaanishi kwamba kila anayeongelea pesa anakuwa hivyo, hapana. Lakini unakuta kama stori zake nyingi ni hizo za pesa, mali, vitu, tambua kwamba hapo kuna hatari kubwa kabisa, huyo ni mtu wa faida. Lakini pia dalili nyingine ambayo inaweza ikakuonyesha kwamba huyu ni mtu wa faida ama ni mtu ambaye kimsingi anaweza akawa yuko na wewe kwa ajili ya kujipatia tu vile vitu ambavyo kimsingi anaweza akawa anahitaji, labda pesa na mali na vitu vya namna hiyo, ni kwamba pindi ambapo inatokea kuna mtu ana vitu vingi vizuri kumliko yeye, ama kuna mtu ambaye anamiliki vitu vizuri kumliko yeye, anajisikia kuwa dhaifu. Pengine anaweza akawa amepita rafiki yake ana nguo nzuri, ama pengine anaweza akawa amepita mtu ana gari yake nzuri, ama pengine anaweza akawa amepita, labda anaweza akawa ni mwanamke ama mwanaume akawa ana kitu kizuri cha tofauti kuliko yeye, basi akawa anajiona yeye ni dhaifu ama akawa anajisikia vibaya kwa sababu yeye hana kitu kama hicho. Hii ni dalili kubwa na mojawapo ya kwamba huyu mtu anaweza akawa ni mtu wa faida, kwa sababu anakuwa anahitaji zaidi vitu kuliko kuhitaji ushirikiano ama mapenzi na mtu ambaye yuko naye. Kwa hiyo unakuta anajisikia vibaya sana pindi ambapo anaona wengine wanaishi vizuri ama wengine wanaenjoy maisha kupitia mali ambazo wamezitafuta wao kama wao. Kwa hiyo unakuta na yeye anajisikia udhaifu zaidi ya kwamba na yeye anatamani awe na vitu ama na yeye aweze kuvaa vizuri ama kuishi vizuri kama wengine. Hii ni moja ya dalili ya mtu ambaye kimsingi anakuwa ni mtu wa faida. Yeye haangalii utu wa binadamu, anaangalia vile vitu ambavyo kimsingi anaweza akavipata. Kwa hiyo kama uko naye kwenye mahusiano, hii ni moja ya dalili na ishara kubwa ambayo ni ya hatari zaidi. Lakini dalili nyingine ni kwamba katika mazingira yao ya nyumbani ama sehemu ambazo wanakaa, unakuta kuna vitu vingi ambavyo kimsingi wanavyo havitumiki. Yaani pengine inaweza ikawa ni nguo, pengine inaweza ikawa ni vitu vya ndani ama thamani za ndani, unakuta anazo lakini kimsingi hazitumii. Yaani ana vitu vingi ambavyo anavimiliki havitumii, kwa asilimia kubwa havitumii, vingine amepaki tu. Hii ni moja ya dalili ya mtu ambaye kimsingi yeye ni mtu wa faida ama anaangalia zaidi pesa, mali na vitu ambavyo kimsingi anaweza akavipata. Nia na lengo ni kwamba aweze kumiliki, awe na mali nyingi ama aweze kuishi maisha yake ambayo kimsingi atakuwa anamiliki vitu vyake vingi. Kwa hiyo unakuta huyu mtu haangalii utu wa mtu ama haangalii kile kitu ambacho kimsingi kinaweza kikawa kwa mwingine. Kwa hiyo unakuta zaidi anazingatia mali kuliko utu wa mtu ama ubinadamu wa mtu. Lakini pia dalili nyingine ambayo utaweza kuiona ni kwamba huyu mtu anakuwa anajali zaidi mawazo ya watu wengine kuliko mawazo yao binafsi. Pengine mtu mwingine anaweza kawa amekuja labda na dili fulani ya kwamba kuna dili fulani iko ni nzuri hivi na hivi, unaweza ukafanya nini maisha ukatoboa nini ukafanya ukafanikiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta yeye anafata mawazo ya hawa watu wengine kuliko kuangalia kwamba yeye inatakiwa afanye nini kwa wakati huo, ama ni nini, ni jambo gani inatakiwa aweze kutekeleza kwenye mazingira yake pengine na mpenzi wake ama mahusiano yake. Kwa hiyo unakuta anazingatia zaidi mawazo ambayo yanaweza akawa ya faida ambayo anapewa na watu wengine kuliko kupata muda pengine na mpenzi wake ama mtu ambaye kimsingi anakuwa karibu naye. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye kimsingi anaangalia zaidi mali ama pesa ama tunasema ni mtu wa faida kiujumla. Kwa hiyo ukiwa naye kwenye mahusiano huyu itakuwa ni changamoto, itakuwa ni tatizo, kwa sababu mwisho wa siku anaweza akaachana na wewe kwa sababu ya vitu vidogo vidogo kama hivi, kama vile mali, pesa na mambo mengine ambayo kimsingi anaweza akawa anayahitaji yeye kuweza kumiliki. Lakini pia dalili nyingine ambayo utaweza kuiona ni kwamba kwa asilimia kubwa anakuwa anahitaji vitu ama tunasema mali ama pesa kwa asilimia kubwa. Inaweza ikawa anakuambia kwamba naomba uninunulie kitu fulani cha thamani sana. Zaidi zaidi vinakuwa ni vitu vile vya thamani ama vitu vikubwa vikubwa. Kwa hiyo unakuta anaweza akawa anakuambia naomba uninunulie simu iPhone.
Touch iPhone. Ukimwambia nikununulie simu ya kawaida anakataa kabisa. Anataka vitu vikubwa ama vitu ambavyo kimsingi akipita nacho ama akikionyesha kwa watu basi anakuwa ni mtu wa kujisikia proud ama anajisifia kwamba na yeye anamiliki. Lakini pia kwa asilimia kubwa unakuta anakuambia umfanyie vitu yeye zaidi kuliko ambavyo anakufanyia wewe ama kuliko ambavyo anakuzingatia wewe. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye kimsingi anakuwa ni mtu wa faida, lakini sio kwamba anakuwa yuko kwako kimapenzi ama anakuwa yuko kwako kwa ajili ya urafiki ama ukaribu ambao kimsingi mnaweza mkawa nao. Kwa hiyo unakuta yeye zaidi anaangalia vitu, lakini pia sio ubinadamu ama utu ambao kimsingi unaweza ukawa umewaunganisha nyie kuweza kuwa pamoja. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba unakuta anawatumia watu kuweza kuendeleza maisha yake ama kuendelea mbele na hatua nyingine za kimaisha kupitia watu. Pengine inaweza ikawa anahitaji msaada fulani, ama akawa anahitaji kuweza kubadilishana na mtu kitu fulani, ama akawa anahitaji kuomba labda pesa, ama akawa anatumia watu, mfano kama vile akawa anawapiga mizinga ya kwamba naombeni mnisaidie hichi na hichi, ama kufanya hichi na hichi ili maisha yake yaweze kuendelea. Yaani yeye hapambani ama hafanyi jitihada ya kuhakikisha maisha yake pengine yanakaa vizuri, lakini anawatumia watu ambao kimsingi wanamzunguka ama watu fulani ambao kimsingi wanaweza akawa wanawasiliana naye ama ana mahusiano nao. Ni kwamba anawatumia hawa watu kuweza kuendeleza maisha yake ama kujipatia vitu ambavyo kimsingi anaweza akawa anahitaji. Kwa hiyo anaweza akawa kwenye mahusiano na wewe, ni ana lengo tu apate labda kama ni pesa ama apate kama ni vitu, mfano kama vile simu, nguo na vitu vingine vidogo vidogo. Ama anaweza akawa yuko na wewe, nia na lengo ni kwamba ajaribu kutengeneza mazingira yake binafsi huko nje, afanikishe malengo yake ama atengeneze maisha yake huko nje. Wakati ambao anakuwa yuko na wewe, basi pindi ambapo ikitokea mmevurugana ama mmeachana, basi yeye anakwenda kuanzisha maisha yake mengine. Kwa hiyo unakuta ameshatengeneza kule upande wake wa pili, kwa hiyo yuko na wewe kwa sababu tu anajishikiza hapo kwa muda. Lakini pia unakuta haonyeshi kuwa na upendo ama ile hali ya mapenzi ya dhati kutoka moyoni, lakini pia kuonyesha umuhimu. Kwa hiyo unakuta hakupi sana wewe umuhimu kwenye maisha yake, lakini pia unakuta ni mtu ambaye hajali kuhusiana na maisha yake binafsi, lakini pia hajali kuhusiana na maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo unakuta mara nyingi zaidi yeye anaangalia zaidi vitu, anaangalia zaidi nini apate ama ni wapi apate, kuliko kuangalia ule ubinadamu na utu ambao kimsingi unaweza ukawa umewakutanisha nyewe kwa pamoja na mkawa marafiki ama mkawa mmejuana kwa vitu vya namna hiyo. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba utakuta anashare vile vitu ambavyo anavimiliki katika mitandao yake ya kijamii. Pengine amenunua nguo mpya, pengine amenunua gari, pengine amenunua ama amemiliki kitu fulani kipya. Unakuta moja kwa moja anakiposti kwenye mitandao yake ya kijamii. Hii ni dalili mojawapo ya mtu ambaye anakuwa ni wa faida ama ni mtu ambaye kimsingi anapenda zaidi kumiliki mali, pesa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta anafanya show off kwa watu wengine. Yaani ni mtu wa vitu kuliko ubinadamu ama ukaribu na watu, marafiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta akinunua kitu fulani tayari kasha posti ama kashaweka kwenye mitandao yake ya kijamii. Nia na lengo ni kwamba kila mtu aone ya kwamba kuna kitu fulani ambacho mtu huyu anamiliki ama ameongeza kwenye maisha yake. Kwa hiyo unakuta akitembelea hata sehemu mpya ama akienda sehemu mpya, unakuta tayari kashapiga picha kaposti. Hii ni dalili ya kwamba huyu ni mtu wa faida na si mtu ambaye kimsingi anaweza akawa anaitambua thamani yake yeye kama yeye, lakini pia thamani ya binadamu mwingine. Lakini pia dalili nyingine ama ishara nyingine utakuta ni kwamba ni mtu ambaye anajaribu kupatia ulinzi zaidi vitu ambavyo anavimiliki kuliko ubinadamu. Kwa hiyo unakuta anaangalia zaidi mali yake, anailinda zaidi, lakini ubinadamu kwake yeye ni nono, kwa sababu anakuwa hana urafiki na mtu. Yeye anachoangalia ni kile anachokipata, kisha maisha yake yanaweza yakaendelea ama anaweza akaendeleza maisha yake sehemu nyingine. Kwa hiyo hana muda wa kupoteza kupambania ama kuhakikisha anatengeneza amani na binadamu. Yeye anachoangalia kama kumetokea vurugu, basi anakimbilia kuilinda mali kuliko kumlinda huyu mtu ambaye pengine ana utofauti naye asiweze kuhudhurika ama poteza. Kwa hiyo ni mtu ambaye kimsingi anaangalia zaidi mali, lakini pia hapati tabu ama haoni shida kuweza kutumia pesa ambayo kimsingi anakuwa hana. Pengine inaweza ikawa ni pesa ambayo amepatiwa na mtu, ama licha hivyo inaweza ikawa ni pesa ambayo amepewa na mtu akawa anaitumia ovyo ovyo tu pasipo kuweza kujali. Hii ni moja ya dalili ya mtu Ambaye kimsingi anakuwa ni mtu wa faida kwa sababu ana uhakika ya kwamba anaweza akapata nyingine kwa mtu mwingine. Kwa hiyo yeye maisha ya kusema utu wa binadamu ama ubinadamu wa binadamu mwingine, yeye anakuwa haangalii na hana huo muda wa kupoteza, kwa sababu yeye anaangalia zaidi apate pesa, atumie pesa katika vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawa pengine si vitu vya maana sana, ama tunasema sio vitu vya muhimu. Kwa hiyo unaweza kukuta wakati mwingine anafanya manunuzi hata ya vitu ambavyo kimsingi havihitajiki ama haviwezi kutumika ama visivyokuwa na faida kwa wakati huo. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba utakuta huyu mtu amezungukwa na matatizo mengi ambayo yanahusiana na masuala ya mali ama vitu ambavyo anavimiliki ama pesa. Kwa hiyo unakuta matatizo mengi alionayo yanayomzunguka kwenye jamii, skendo za hapa na pale, ni kuhusiana na vitu ambavyo anamiliki ama pesa ama mali. Kwa hiyo unakuta anapata tabu kupitia vitu ambavyo anamiliki, yani matatizo yake mengi ni kuhusiana na pesa, mali, yani asilimia kubwa ana matatizo ambayo yanahusiana na mazingira ya namna hiyo. Dalili hii ni ya mtu ambaye anakuwa ni wa faida, ama akija kwenye maisha yako inaweza ikawa ni tatizo. Kwa hiyo yakupaswa uweze kuwa makini zaidi kwa mtu wa namna hii. Lakini pia anajisikia kuweza kuwa proud, ama ni mtu ambaye kimsingi kichwa chake kinakuwa kulingana na mali ambazo anamiliki ama vile vitu ambavyo anavyo. Inaweza ikawa ni gari, inaweza ikawa ni pesa na vitu kama hivyo. Akawa ni mtu ambaye kimsingi anajisikia kuwa na kichwa, yani akawa anajiona ya kwamba da, hapa nimefika, hapa hakuna mtu kama mimi. Kwa hiyo hii ni moja ya dalili kubwa kabisa na ishara kubwa kwamba huyu mtu ni mtu wa faida, na kama ukimuingiza kwenye maisha yako inaweza ikawa ni tatizo, kwa sababu hatojali utu wako, yeye atakuwa anaangalia zaidi pesa na vitu na mali ambavyo anaweza akawa anavipata, ama vitu ambavyo kimsingi anaweza akawa navyo na akawa anajisikia kuwa vizuri zaidi kuliko ubinadamu ama ukaribu na watu. Lakini pia dalili nyingine ambayo utaweza kuiona kwa mtu ambaye anakuwa ni wa faida ni kwamba anataka maisha ya ushindani. Ni kwamba unakuta yeye akiona mtu mwingine ana kitu kizuri ama bora zaidi, ni kwamba na yeye unakuta anajitahidi na yeye aweze kupata kitu kama hicho. Kwa hiyo unakuta kuna ushindani fulani, pengine anaweza akawa anashindana na mtu fulani ya kwamba wewe umenunua simu na mimi nakunyoosha sasa, na mimi naenda kununua simu. Wewe umenunua nguo fulani, na mimi nakunyoosha sana, mimi naenda kununua. Kwa hiyo unakuta kuna ushindani wa namna fulani ambao kimsingi anakuwa anauonyesha. Hii ni moja ya dalili kubwa ya mtu wa faida ama mtu ambaye kimsingi anaangalia zaidi mali, pesa na vile vitu ambavyo kimsingi anaweza akawa anavimiliki kuliko ubinadamu. Mtu ambaye anaangalia ubinadamu hana muda wa kuweza kupoteza kushindana na mtu mwingine. Kwa hiyo ukimuingiza kwenye maisha yako mtu wa namna hii katika hali ya mahusiano, tambua ya kwamba utapata tabu sana ama utahaso sana, kwa sababu vitu vingine unaweza ukakuta anahitaji uweze kumfanyia ama anahitaji uweze kufanya ili aweze kuonyesha kwamba na yeye anaweza akashindana ama anaweza akashinda mashindano fulani ambayo kimsingi yapo katika hali ambayo inakuwa inaendelea ya mazingira yanayomzunguka. Lakini pia dalili nyingine kubwa ni kwamba unakuta toka utoto wake ama toka katika umri mdogo, unakuta ni mtu ambaye kimsingi ameanza kumiliki mali, ameanza kuwa na vitu vingi toka akiwa mtoto mdogo. Kimsingi kuna umri ambao tunasema ni umri wa mtu mzima. Mtu ukisha kuwa na vitu ama ukishaanza kumiliki mali ni jambo la kawaida, lakini unakuta huyu mtu toka umri wake wa udogo, inaweza ikawa ni miaka 18 kushuka chini, tayari akawa ameshaanza kumiliki vitu. Hii ni dalili kubwa ya kwamba huyu mtu anaweza akawa ni mtu wa faida. Ina maana ameshajua mbinu nyingi sana na anajua namna gani anaweza akapata vitu, ama anafahamu mambo mengi sana namna gani anaweza akamiliki kuliko ubinadamu. Wakati mwingine unaweza ukakuta hana marafiki wengi zaidi, lakini ana mali nyingi ama anamiliki vitu vingi zaidi kuliko uwezo alionao ama kuliko na umri alionao. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni dalili ya mtu ambaye kimsingi anakuwa ni mtu wa faida, na akiwa kwenye maisha na wewe basi anaweza akawa anaangalia zaidi vitu ambavyo anavipata kuliko ule upendo ambao unampatia. Lakini pia dalili nyingine kubwa kabisa na ya mwisho ambayo itakuwa inaashiria kwamba pengine uko kwenye mahusiano na mtu wa faida ama umemuingiza kwenye maisha yako mtu wa faida ni kwamba anakuwa anaonyesha kutoridhika ama kutotosheka na kile kitu ambacho pengine unaweza ukawa umemfanyia. Yaani yeye anakuwa anahitaji zaidi na zaidi. Pengine unaweza ukawa umemfanyia jambo fulani, ukawa umemnunulia zawadi fulani, bado akawa hajaridhika, akawa anahitaji na zawadi nyingine kubwa zaidi ya hiyo. Yaani akawa anakuambia kwamba nahitaji na gari, Nahitaji na TV, nahitaji na nyumba. Yani akawa anakwambia anahitaji vitu vingi zaidi kuliko hicho ambacho umefanya, au akawa anakwambia ilitakiwa unifanyie mambo mengi zaidi ya haya ambayo umekwisha nifanyia. Kwa hiyo hii ni moja ya dalili kubwa kabisa huyu mtu anaweza akawa ni mtu wa faida, lakini pia hajaja kwako kwa ajili ya mapenzi, amekuja kwako kwa ajili ya kupata faida zaidi binafsi ama kutengeneza mazingira ya yeye kuweza kujiweka sehemu fulani ya tofauti ili aweze kushindana ama ili aweze kuwa kwenye nafasi nyingine ya tofauti kuliko wenzake. Kwa hiyo unaweza ukakuta anakuambia kwamba nahitaji ununulie gari, nahitaji ununulie nyumba, nahitaji ufanye vitu. Yaani ukimfanyia kitu kimoja basi yeye anakuambia kwamba nahitaji na hichi. Kwa hiyo anakuwa anakuongezea idadi ya mambo ambayo kimsingi inatakiwa uweze kumfanyia kwa nia na lengo aweze kukusanya ama aweze kumiliki mali zaidi kuliko upendo ambao kimsingi unaweza ukawa unampatia. Niseme asante sana, kipindi chetu kilikuwa ni N&M ndoa na mahusiano, na hii ni DMendTV. Binya subscribe button, share, like, comment. Tuweze kukutana katika segment nyingine ambayo kimsingi tutafundishana mambo mengi, lakini pia tutajuzana mambo mengi. Kikubwa zaidi ni uhai, na tuzidi kumuomba Mungu kwa sababu maisha haya ya mahusiano yanakuwa na mambo mengi, lakini pia kunakuwa na changamoto za hapa na pale. Kimsingi inatakiwa uweze kujua focus yako iko wapi, lakini pia ukishaona kwamba mahusiano ni kitu ambacho unaweza usikipe umuhimu sana, basi ni vizuri hakikisha kwanza unatimiza ndoto zako, ndipo mahusiano kwanza yanakuja kufata, kwa sababu ukiingiza mahusiano katikati ya ndoto zako pengine unaweza ukakwama ama ukaharibiwa maisha. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini kwa sababu anaweza kaingia mtu wa faida kama hivi, alafu mwisho wa siku ukajikuta umebaki patupu, ukakuta mwisho wa siku kumbe umemsaidia mtu mwingine kuweza kutoboa maisha yake, lakini wewe ukabaki patupu. Niseme asante sana, sina la ziada. Bye bye.